Watuhumiwa 12 wa kilo 726.2 za dawa za kulevya wamefikishwa mahakamani. Kati ya hao watatu wamefikishwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kibaha mkoa wa Pwani tarehe 22 Aprili mwaka 2024. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya methamphetamine kilogramu 424.84 pamoja na heroin gramu 158.24 kinyume na kifungu cha 15(1) (a) na kifungu cha 3 (e) cha Sheria ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya sura ya 95 kama ilivyorejelewa mwaka 2019. Lisungu David Wakambona ana undani wa taarifa hii.
Washtakiwa hao walioonekana kuficha nyuso zao wakati wakipandishwa vizimbani: Rajab Kisambwanda, miaka 42, mkazi wa Kerege Matumbi, Bakari Saidi, miaka 39, mkazi wa Kunduchi Mtongani, na Hilary Rite, miaka 35, mkazi wa Kunduchi Sodike, walisomewa mashtaka yao na hakimu mkazi mkuu Joyce Mkoi na wakili wa serikali, ambapo Agnes Ndazi alidai mahakamani hapo kuwa washtakiwa hao watatu walikutwa wakisafirisha dawa hizo za kulevya mnamo tarehe 10 Aprili 2024 eneo la Zinga, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Wakili Ndazi aliongeza kuwa katika tukio lingine tarehe hiyo hiyo, mshtakiwa Bakari Saidi, mkazi wa Kunduchi Mtongani, alikutwa akisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloric yenye uzito wa gramu 158.24. Hata hivyo, washtakiwa wote watatu hawakuruhusiwa kujibu chochote, kwani mahakama hiyo ilikuwa haina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri hilo, na watafikishwa tena mahakamani kwa ajili ya kutajwa upya kesi hiyo tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2024. Katika tukio lingine, watuhumiwa tisa wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tarehe 22 Aprili mwaka 2024 wakikabiliwa na mashtaka ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin na methamphetamine zenye uzito wa gramu 332. Akisoma mashtaka yao mbele ya mahakama hiyo, wakili wa serikali Batilda Mushi amewataja washtakiwa hao kuwa ni Ali Ali maarufu kama Kibaisa mwenye umri wa miaka 28, Bilal Hafidhi mwenye umri wa miaka 31, Mohamed Amis mwenye umri wa miaka 47, Idrisa Mbona miaka 33, Rashid Rashid miaka 24, Shabenga Shabenga miaka 24, Dunia Mkabila miaka 52, Musa Hussein miaka 35 na Hamis Omali mwenye miaka 25. Amesema katika shtaka la kwanza la tarehe 16 Aprili 2024 karibu na hoteli ya White Sands wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, washtakiwa walikutwa wakisafirishwa dawa za kulevya aina ya methamphetamine kiasi cha kilogramu 100.83. Katika sakata la pili, wakili Mushi amedai mbele ya hakimu mkazi Richard Kabate kuwa tarehe hiyo hiyo karibu na hoteli ya White Sands wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride kiasi cha kilogramu 232.69 kinyume cha kifungu namba 15 (1A na (3) cha sheria ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya sura ya 95 kama ilivyoelezwa mwaka 2019 ikisomwa pamoja na aya ya 23 jedwali la kwanza kifungu namba 57(1) na 62 cha sheria ya makosa ya hujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa sura ya 200 ya mwaka 2022. Hata hivyo, washtakiwa wote hawakuruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo, kwani mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri hilo. Aidha, upande wa mashtaka ulieleza mahakama hiyo kwamba upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea na kuomba kupangiwa tarehe nyingine ya kutajwa, ambapo hakimu Kabate aliahirisha kesi hiyo hadi tarehe 6 Mei 2024.
Washtakiwa wote wamerudishwa mahabusu kutokana na kesi hiyo inayowakabili kutokuwa na dhamana. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.